Karibu shemeji. Vipi leo una mpya gani huko?
Jambo la kwanza ni Shuu na jambo la pili ni bwana Baniani. Shemeji Shuu leo ameniomba talaka na ameondoka.
Ameondoka?
Ndiyo, ameondoka. Mimi nimekuja kukuambia tu kwamba talaka sitotoa kwa sababu najua atarudi ndani ya siku mbili hizi hizi, na asiporudi ndani ya siku mbili hizi, wewe, Baniani pamoja na huyo Shuu, nitakachowafanya hamtokuja kusahau katika maisha yenu. Take care. Mimi ndo mzee wa kutoa nusu kifo. Kwa vipi mwanangu?
Poa vipi basi?
Kama kawa harakati?
Ah, fresh.
Mnyama ni mwingi.
Ya kama kawa.
Mwanangu nasema nataka nipeleke mara moja nikamchukue mchumba mwanangu.
Ah, hivi juu.
Eh mwanangu.
Basi poa, haina noma.
Au sio?
Ya, haina noma.
Baridi.
Kama ulivyoambiwa na daktari mwanangu, mguu bado haujapona ndani kwa ndani. Lakini wewe unanitega mimi sipo, unaenda kuchezea mpira mguu huo unauma. Hivi wewe hujihurumii mwanangu? Kila siku tunapoteza gharama kwenda hospitali. Hospitali kule anataka hela, mjomba wako katuma hela leo. Yote tumeenda kuiteketeza hospitali. Acha utundu. Daktari kasema kabisa wewe mtundu, punguza utundu mwanangu. Hivi una huruma hata mwenyewe hujihurumii? Hata wanaotoa hela wahurumii? Mwanangu, usifanye hivyo, naomba uwe makini. Sawa baba? Sasa ninachokwambia sasa hivi inatakiwa uende ndani ukapumzike, ukachukue chakula ule. Na ukisha kula chakula unywe dawa upumzike. Sawa? Umenielewa? Ah, twende ndani.
Kwa samahani kidogo mwanangu, mdondosha simu hapo.
Da, basi kwa chafu basi brother, unajua muda
Dua haina noma, haina noma.
Toka babu, toka. Toka. Afande, mimi nimekuja kwako na shida moja tu. Asubuhi ya leo mimi nimefanywa tukio. Nimeibiwa pikipiki afande.
Yaani hiyo pikipiki umeibiwa kwenye mazingira gani?
Nilimbeba mtu wakati naondoka naye. Yaani ghafla tu kuna mtu yani amesema nimeangusha kiatu, sio kiatu, akaja kuna mtu akanipiga ngumi. Sasa katika ile hali ya kuzimia kweli afande sikujua chochote kinachoendelea.
Labda kwenye mazingira ambayo unaishi kuna mtu yoyote unamuhisi?
Pale kwetu pale kuna mtu mmoja namuhisi. Na itakuwa ndo kanifanyia huo mchezo. Ni mtu mmoja tu.
Sasa kwa sehemu ya kwanza ya kuanzia, nafikiri ni vizuri kama tutamtafuta huyo mtu tumkamate.
Sawa sawa.
Ili tumhoji tuweze kujua undani wa hili jambo.
Basi asante afande, mimi naomba nisaidie kwa hilo afande.
Tuondoke basi.
Hasa hivi ndio inavyotakiwa ndugu yangu. Inatakiwa tule bata kama hivi. Tunapiga mchongo, tunatulia. Haya ndo maisha sasa.
Blaza, Mimi nakukubali kinoma. Afu hatujai kufeli.
Mimi.
Mhudumu, leta.
Usiongeze tena hapa. Inatakiwa hapa tuondoke tukaongezee sehemu nyingine. Hapa si unaona sehemu ya wazi ndugu yangu. Hivi vitu vinahitaji siri. Sio kila mtu ajue. Halafu na kitu kingine, kuwa msiri. Yaani usionyeshe hali yote ya kwamba kuna issue tunazifanya. Wewe endelea kula maisha, tuendelee kula bata, au sio? Tuondoke.
Huyu kijana ana kesi ya wizi wa pikipiki. Kwa hiyo kesi yake inabidi tuifuatilie kwa umakini zaidi.
Okay. Hawa ndo vijana wale wa bodaboda tunawatafuta, natakiwa asugue gaga sana. Ndio hawa wauaji hawa mapaka.
Shenzi kabisa. Kaa una kazi wizi wizi.
Niambie polisi wanasemaje?
Polisi wamesema kwamba tarehe 20 kesi inapelekwa mahakamani. Maana kesi yake ya wizi wa bodaboda imeambatanishwa na mauaji pia.
Subiri nikuulize kitu. Hivi katika kukaa kote huko na kakako ushawahi kumsikia anaongea swala la bodaboda kuuzwa ama kununua?
Hello. Inakuwaje? Ah, hiyo ndugu yangu pikipiki ni mpya. Yaani mpya kabisa, ni namba E. Eh. Ah, sasa hiyo biashara ambayo nataka yeye biashara mimi mtoto siwezi. Shida kwa bizo ndio hicho tu basi ndugu yangu. Unashindwa kuelewa. Hiyo pikipiki ni mpya. Kwa hiyo kama inashindikana niambie tu, bana imeshindikana. Mimi nijue nivunje biashara. Eh. Ah, Bizo, hebu nisikilize ndugu yangu. Mimi nafanya biashara za kiukubwa sio za kitoto.
Hapana. Mimi sijawahi kusikia kakaangu ana tabia ya kuiba wala kugombana na mtu. Sijai kusikia. Ni mimi tu anamsingizia, hana hiyo tabia kabisa. Haya.
Sasa kapitia njia gani jamani? Watu wazima nyingine, watu wazima ovyo. We njia hii upite na mie. Ah, lile baba lile linavyokuwa linatisha, sura lake baya kama la kidube na minywele yake ile kabla shachachandu. Asante Mungu kanikomboa sijakutana naye yule baba, maana ningekutana naye naona sura baya una. Abe. Nani tena huyo? Toba. Mungu wangu. Bro kwema.
Na wasikiliza, mna shida gani?
Afande, samahani, naomba tusaidie. Tumekuja kumuona kaka yetu Bokido. Tumesikia kwamba amefungwa katika kituo hiki.
Saa ngapi saa hizi?
Afande, naomba tumpe tu hiki chakula na tumuone japo hata kidogo tu afande, tusaidie tafadhali.
Sina msaada zidi ya muda mwafaka. Unajua kila sehemu kuna utaratibu eh?
Afande, tumetoka mbali sana. Naomba tusaidie please. Tumetoka mbali mpaka tumefika.
Hapana.
Kinachokufanya unikimbie kitu gani?
Mimi bro, mimi sikuja kukimbia wala nini mimi hapa binafsi. Mimi hapa nimejificha na mambo yangu kichwani yananichanganya. Mara mtoto kameza shoka, mara bibi harusi anataka dela, basi navurugwa vurugwa tu yani. Kama choo cha sokoni vile bro. Kwa nimejificha hapa na mambo yangu, sija kukimbia wewe.
Okay. Nahitaji uniambie. Shu yuko wapi? Shu umemficha wapi?
Mimi hapa Shu bro, nikwambie ukweli tu. Mimi hapa Shu mi bro sijui alipo. Na hao ambao wanakuambia kwamba mimi eti Shu nimemficha wananisingizia. I swear to God, the one God can protect me with you. Shu sijamficha popote.
Wewe hizo propaganda zako, hizo plata plata zako utauponza huo. Na siku nikija kugundua Shu umemficha wewe, utakutana na kifo.
Toba.
Toka.
Toka. Sawa bro. Mimi nimenusurika kutonya kwenye tundu la sindano.
Afande, tupo chini ya miguu yako, naomba tusaidie. Tumpe kaka yetu chakula la tumuone japo kidogo tu tafadhali. Afande, tusaidie.
Malaika sio Mungu.
Hatuwezi kufanya hicho kitu tafadhali afande. Tumuone tu hata kidogo Bokido.
Nimesema anaitwa Bokido.
Mimi nafikiri kitu kikubwa hapa cha kuzingatia, kila sehemu ina utaratibu wake. Yaani hauwezi ukaenda tu sehemu yani muda wowote ambao unataka. Ukitaka kumuona mtu ambaye yupo humu ndani, aidha uje asubuhi au mchana. Wewe muda gani umekuja? Mimi nitakusaidia. Lakini kwa sharti.
300,000 tunaipataje? Hapo nyumbani mnaona wenyewe, tunaipataje 300,000? Eh? Sizenga zenga hili kuumizana vichwa.
Ni mjomba, hata sijui tunafanyaje. Maana mjomba, tumejaribu kuongea na polisi, tumewabembeleza, wametupa sharti hilo kwamba tutoe 300,000 ndio mhukumiwa atapelekwa mahakamani, na kama hatutatoa atapelekwa mahakamani, maana kesi yake imeambatanishwa wizi na mauaji pia. Mjomba, tusaidie, tunaomba.
Ni mjomba, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini najikuna pale mkono wangu utakapoifikia. Siwezi kujikuna pale ambako siwezi kupafikia. Mimi nitajitahidi mjomba, na nitajikuna pale mkono wangu unapofikia. Ambako mkono wangu hautofika siwezi kujikuna. Na mabosi zangu nitawapigia simu, nitawaeleza. Kama watanisaidia sawa, tutamtoa ndugu yetu. Imeshindikana, atozee huko huko tu. Sina jinsi mimi. Sielewi nitawasaidia kwa staili gani, sijui.
Kiukweli kaniambia kila kitu na hajanificha kitu chochote kuhusu wewe. Na pia ana lengo muonane ili muongee zaidi.
Subiri nikwambie kitu. Mimi na yule tumeshamalizana. Yaani kwa sasa hivi no longer mahusiano mimi na yeye. Na kwa yaliyonitokea sihitaji tena mahusiano na yeye. Almanusura nife. Wazungu wakwambia half death. Half death unajua maana yake? Nusu kifo. Sasa hicho kitachokuja kunitokea awamu nyingine, sitaki kufa kiolo mwana mwenzio. Umenielewa eh? Kwa niache niishi maisha yangu. Mwambie kwamba sitaki mahusiano naye tena.